Ngoja nikwambie, kuna baadhi ya mambo yanakutokea kwenye maisha yako si kwa sababu Mungu ameshindwa kukusaidia, kwa sababu shetani ameomba kibali aharibu imani yako. Na watu wengi wasiofahamu huwa wanahuzunika na kuumia kwenye mambo wanakutana nayo kwenye maisha yao. Wanakaa na majeraha, wanakaa na mateso, ni watu wa kuhuzunika, ni watu wa kunungunika, ni watu wa kuumia, ni kuhadithia watu, nina matatizo, nina shida, mimi mwanzeni maisha yangu. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya, ili uweze kuyashinda yanayokupata. Sio nikuombee. Unajua, nikwambie, watu wengi wanadanganywa leo na watumishi wa Mungu. Kila mwenye shida, njoo nikuombee, shida yako itaisha. Pana shida zingine Mungu anakupima imani, unajaribiwa kwenda kwenye level nyingine, unapimwa maisha yako ya kiroho, unajaribiwa. Maandiko yanasema jaribu halina budi kuja, ila ole wake aliyesababisha jaribu hilo. Mungu anamjua anayekusababishia matatizo yako. Mungu anamjua anayekuumiza. Mungu anamjua anayekutesa. Mungu anamjua anayeunguruma kwako, naye anasema ole. Mwangalie jirani yako, mwambie hata kama ni wewe unasababisha jaribu, ole wako, ole wako, ole wako, ole wako. Hata kama ni wewe, ole wako, ole wako. Maandiko yanasema jaribu lijapokuwa likaja, Mungu atafanya mlango wa kutokea. Lile neno Kiebrania mlango uliotumiwa, hakutumiwa mlango wa kutoka kimwili. Mlango uliotumiwa maana yake ni imani. Anasimama kwenye imani anakuwa ametengeneza mlango wa kushinda lile jaribu. Kwa hiyo unapomwambia Mungu naomba, na ndio maana jaribu lolote ili uweze kulishinda lazima usimame kwenye imani, usiteteleke, usiumbe. Ukiona imani imepotea, jaribu hilo hutolishinda. Kwa hiyo unapokaa kwenye imani juu ya jambo lile, unakuwa umetengeneza mlango wa kutoka. Ndio mlango wa kutokea. Lakini ukapata tatizo, ukapoteza imani, ukaanza kuona unaumia, umeonewa, unateseka, maana yake kwamba umejifungia ndani. Mwambie jirani yako utakuwa uko lockdown. Watu wengi wako lockdown kiimani, wamejifungia ndani. Halafu nalia, Mungu nisaidie. Mungu natokaje kwenye shida hii? Mungu natokaje kwenye matatizo haya? Mungu natokaje kwenye tabu hii? Mungu natokaje kwenye maisha haya? Ngoja nikwambie ndugu yangu, njia ni moja tu ya kutengeneza mlango. Haleluya. Haijalishi ameweka kufuli, haijalishi ameweka kitasa, haijalishi ameweka komeo, haijalishi ameweka grili, wewe sema mimi naamini, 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 sema mimi naamini.